Mwenyekiti, tungeomba kutoa maelezo mafupi kuhusu mradi wetu wa soko la Mwanakwerekwe, halafu tutaenda kukagua na kuona maendeleo ya ujenzi wetu wa soko la Mwanakwerekwe. Soko letu la Mwanakwerekwe limeanza Novemba 2022 na tunategemea kukamilika Novemba 23 kwa mujibu wa mkataba. Soko letu limegharimu shilingi bilioni 29.8 kwa mujibu wa mkataba wetu ambao tunausimamia kama shauri elekezi, ambao mradi huu unatekelezwa na Jeshi la Kujenga Uchumi Zanzibar.
Ni katika ziara ya mwenyekiti wa Umoja wa Wanawake Tanzania UWT kupita na kutoa shukrani kwa wanawake ambao wamewachagua viongozi wao wakuu, pamoja na kuzungumza na wanawake hao kwa kujua uhai wa chama na jumuiya ya UWT na kutembelea miradi mbalimbali inayoendelea kujengwa hapa Zanzibar. Akizungumza wakati alipopokelewa na viongozi wa chama na jumuiya za CCM katika mkoa wa Magharibi kichama, mwenyekiti wa UWT Taifa Mary Pius Chatanda alikuwa na haya ya kusema.
UWT imara,
Jeshi la Dr. Mwinyi, kazi iendelee, ushindi lazima, mitano tena.
mitano CCM oye!
Oye!
Ndugu mwenyekiti, awali ya yote naomba nichukue nafasi hii nimshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametuwezesha kutupa afya njema na hatimaye tumeweza kukutana mahali hapa. Ndugu mwenyekiti, nichukue nafasi ya kuwapongeza sana wana Magharibi. Mmeniheshimisha mlezi wenu, maana nilijua naweza nikakuta watu wachache. Mtambue kwamba mimi ni mwenyekiti wa UWT Taifa, lakini ni mlezi wa mkoa huu. Mapokezi mliotupokea mimi na wenzangu nimefarijika, tunawashukuruni sana. Katika ziara hii ninao viongozi, wajumbe wa kamati ya utekelezaji ya taifa ambao nao hapa, naomba mnyoshe mikono, mtapata nafasi huko kuonana nao. Wajumbe wa kamati ya utekelezaji mko wapi? Mmenyosha. Hawa mtapata kuonana nao, mtapata nafasi ya kuonana nao kwenye huko site tunakozungumza, site kwenye kata, kwenye wadi ambako tumepangiwa. Lakini lengo la ziara yetu sisi kama Umoja wa Wanawake wa Tanzania ni kupita kwanza kabisa kuwashukuru wanawake wenzetu wale ambao waliwatuma wanawake wale watatu watatu kutoka kila wilaya kuja kutuchagua sisi, mimi na makamu mwenyekiti, pamoja na wajumbe wa halmashauri kuu ya taifa, pamoja na wajumbe wa baraza kuu. Tunawaambia asanteni sana kwa namna mlivyotuchagua. Lakini la pili, tunapita kuja kuzungumza na nyinyi wenzetu, kujua uhai wa chama chetu, kujua uhai wa jumuiya ya Umoja wa Wanawake wa Tanzania. Kwa sababu UWT, ili mwanamke uwe mwanachama wa UWT ni lazima uwe na kadi. Kadi lile umri wake ni kuanzia miaka 15. Ili uweze kuwa mwanachama wa UWT ni lazima uwe ni kuanzia miaka 15 na kuendelea. Ni tofauti na wanachama wa Chama cha Mapinduzi, lazima uwe na miaka 18. Kwa hiyo tunapita kuwahamasisha na kuwaeleza wanawake wenzetu tufanye juu chini kuwapata mabinti wetu wale wenye miaka 15 waweze kujiunga na UWT. Lakini tuwapate wanawake wale ambao hawajajiunga na UWT wajiunge na UWT. Lakini tuwaambie wanawake wale umri wa miaka 18 ambao hawajajiunga na CCM wapate kujiunga na chama chetu. Kwa hiyo tunapita kuhamasisha uhai wa chama na jumuiya. Lakini jambo jingine ambalo tunapita kuongea na wanawake wenzetu pamoja na wananchi kwa ujumla, tunapita kuangalia utekelezaji wa ilani ya chama chetu. Marais wote wawili, Dr. Samia Suluhu Hassan pamoja na Dr. Mwinyi, wametuelekeza kwamba kila tunapofanya ziara mahala tutakapoingia ni lazima tukakague utekelezaji wa ilani ya CCM. Wao wametoa fedha nyingi kwenye wilaya, kwenye mikoa, kwenye kata, wadi. Wametoa fedha nyingi za miradi ya maendeleo ambazo zimekwenda kujenga maskuli, miradi ya maji, zimetengeneza barabara, zinajenga uwanja ule mkubwa wa Amani kwa maana ukarabati. Kwa hiyo sisi tumeambiwa ni lazima tupite tuangalie utekelezaji huo kwamba umetekelezwa namna gani. Hilo ni jukumu jingine ambalo tunalifanya. Lakini jambo jingine ambalo tunalifanya Ni kupita kuzungumza na wanawake wenzetu, kupita kuzungumza na akina baba, kupita kuzungumza na vijana, makundi yote, kuzungumzia swala zima la kuporomoka kwa maadili, kuzungumzia swala zima la unyanyasaji wa kijinsia hususani watoto wetu. Ni jambo kubwa ambalo tunapita kuwaombia, kuwakumbusha wanawake wenzetu, kuwakumbusha wananchi kwa ujumla juu ya wajibu wetu wa malezi, juu ya kuporomoka kwa maadili, kuondokana na dhana potofu, kuondokana na mambo ambayo tumeyaiga kutoka nje, kumrudia Mwenyezi Mungu. Twende na mila na desturi zetu zile nzuri, tuachane na utandawazi unatupoteza. CCM oye! Hilo ni jukumu kubwa ambalo sisi wanawake tumeamua, ni nchi nzima tunazunguka. Huu mkoa sasa ni wa 14 toka tumeanza kazi hii. Kwa hiyo tunapita kuelimishana haya mambo ndugu zangu. Lakini jambo jingine tunazungumzia uchaguzi wa 2024 na uchaguzi wa 2025. 2024 nyinyi wenzetu hauwagusi, lakini sisi 2024 tuna uchaguzi kule wa serikali za mitaa. Huku tutazungumza 2025. Na mazungumzo yetu wala tupepesi maneno, wala tupepesi macho, wala hatuna aibu. Tunalizungumza usiku, tunalizungumza mchana, tutazungumza jua linawaka, tutazungumza mvua inanyesha, tutazungumza kwenye matope, kwamba Dr. Mwinyi ni lazima 2025 tumsimamishe tena awe mgombea urais wa Chama cha Mapinduzi.
Akiwa katika ujenzi wa mradi wa soko la Mwanakwerekwe, mwenyekiti Chatanda akamshukuru Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Daktari Hussein Ali Mwinyi kwa jitihada yake anayoendelea kuifanya katika miradi, pamoja na Rais Samia kwa jitihada zake anazozifanya kwa kuiletea nchi maendeleo.
Dr. Samia moto, Dr. Hussein Mwinyi moto moto. Ndugu mkuu wetu wa wilaya, ndugu yangu afisa tawala wa mkoa, mkurugenzi mtendaji, mwenyekiti wetu wa UWT wa mkoa, nichukue nafasi hii tena nishukuru kwa kunifikisha mahali hapa. Tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu, yeye ndiye ametupa afya na hatimaye tumeweza kufika hapa. Lakini naona nahemewa, kila ninapokwenda kwenye mradi naona mzidi mwenzake. Yaani Dr. Hussein Mwinyi ana mambo mazito, haijapata kutokea. Nichukue nafasi hii kuwapongeza sana sana kwa kazi kubwa ambayo inaendelea hivi sasa ya ujenzi wa soko hili. Nampongeza sana Mheshimiwa Rais ndugu yetu Dr. Hussein Mwinyi. Nampongeza sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Hao watu wawili wamefanya kazi kubwa. Kwa taarifa mlizonipa hapa, mnaniambia kuna fedha za serikali kuu, lakini kuna fedha iliyotoka Uviko. Hakika Dr. Samia Suluhu Hassan ni mwanamke na nusu. Hizi fedha za Uviko nchi zingine hawakuzifanyia kazi, sasa hizi ndio wanaongezana. Majirani zetu tu hapo zimeyoyoma, zimepotea tu hivi hivi. Lakini Dr. Samia Suluhu Hassan pamoja na maelekezo yalikuwa yametolewa, yeye akasema hapana, nitapeleka fedha hizi kwenye miradi ya maendeleo ili wananchi wangu waweze kunufaika. Samia huyu tunampongeza sana, na ndio maana fedha hii imeweza kuja hapa, imeshirikiana na hizo fedha ambazo amezitoa Dr. Hussein Mwinyi. Hakika hatuna budi kuwapongeza na kuwashukuru sana kwa namna ambavyo wameamua kutuletea maendeleo wananchi wake. Lakini nichukue nafasi ya kuwaomba ndugu zangu, tuendelee kuwaombea kwa Mwenyezi Mungu wawe na afya njema. Tuendelee kuwaombea kwa Mwenyezi Mungu hadi itakapofika 2025 tuwape mitano tena. Hakuna sababu ya kuhangaika wala hakuna sababu ya kumung'unya maneno. Wana CCM, tembeeni kifua mbele kuelezea mambo mazuri haya ambayo yanafanywa na viongozi wetu wakuu.
Hatuna sababu ya kuona aibu unajificha ficha, hakuna. Wewe toka sema Dr. Samia kafanya nini, Dr. Mwinyi kafanya, mambo yanaonekana. Amemaliza ilani kabla ya muda. Wazanzibari mnataka nini wewe? Kidonda mkajiuguza hospitali? CCM oye! Dr. Samia oye! Dr. Mwinyi oye! Niwapongeze sana ndugu zangu mkurugenzi pamoja na tena mabinti aisee, wote kama kimo kimoja tu. Wakina mama oye! Na akina baba huku nyuma oye! Maana palipo mama hakosekani kuwepo baba. Tunashirikiana kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda. Mimi wapongeze kwa usimamizi mzuri wa kazi hii ambayo tumeitembelea humo ndani. Hongereni sana. Lakini ombi langu kwenu, kama ambavyo nimesema, tuweke eneo maalum kwa ajili ya kina mama wale wanaonyonyesha, ili wamama wale wakija na watoto wao wajue pana mahala pa watoto kunyonya. Pana wale wengine wadogo ambao hawawezi kuwacha nyumbani, wajue pana mahala pa kucheza cheza kidogo, kuna kibembea viko pale, kuna hiki na kile, wanapowekwa hapo wamama wanafanya shughuli zao. Ukifika muda wa kunyonyesha, anaenda ananyonyesha, anaendelea na biashara. Nawashukuru sana kwa kunielewa katika hili.
Akizungumza na madaktari pamoja na maodal katika hospitali mpya ya Ijitimai iliyokuwepo wilaya Magharibi B mkoa wa Magharibi Kichama, mwenyekiti Chatanda anasema.
Mama Samia amekuwa na akili halisi.
Kabisa kabisa.
Wako baadhi ya nchi ambazo walipewa fedha hizi lakini wakazitumia vibaya, hata hawaelewi zimetumika kwa lipi. Wengine waliendelea kununua mask, wengine waliendelea sijui kununua vitu gani. Matokeo yake hakuna kazi iliyofanyika. Lakini rais wetu akasema pamoja na hiyo, lakini nitahakikisha kwamba fedha hizi zinatumika vizuri ili wananchi wetu waweze kupata manufaa kupitia fedha hizi za afya. Ndipo zikaletwa zikajenga hospitali, maskuli, zingine zinajenga mabarabara, zingine zimekwenda kwenye maji. Hakika tuna kila sababu ya kumpongeza rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, ya kumpongeza rais wetu Dr. Hussein Mwinyi. Hakika ni viongozi ambao wanajali afya za wananchi wake. Pongezi kwao, pigeni makofi. Lakini vile vile tuwashukuru na nyinyi madaktari. Tunajua kazi haijaanza, ndio imeanza kidogo kidogo, lakini bado tumepata sifa za utendaji wenu wa kazi. Tumeingia pale kwenye ile wodi ya kina mama waliojifungua, wamefurahia kupata watoto, wanasema tumepokelewa vizuri, tumehudumiwa vizuri, tumezaa kwa usalama. Hakika na wenyewe wanajisikia raha. Wanatamani wakakae miezi mitatu waje na ujauzito mwingine kuja kujifungua. Unajua ni nafasi ndogo sana kwa wananchi ku appreciate kazi zinazofanywa na madaktari na wauguzi. Lakini nyinyi hapa mmepata sifa na nyinyi wenyewe tulikuwa wote mmesikia. Hongereni sana. Kwa hiyo mimi naendelea kuwaomba na kusisitiza kwamba moyo huu ambao mlio nao wa kuendelea kuwahudumia wagonjwa wetu, wananchi wetu, endeleeni na moyo huo, mtakuwa mnaendelea kumpa maua yake rais wetu Dr. Hussein Mwinyi, kwa sababu amejenga hospitali hizi kwa malengo maalum kwamba wananchi wake waweze kupata huduma iliyo bora, huduma iliyo karibu na wao, wanufaike. Kwa hiyo kwa kufanya nyinyi vizuri, basi sifa zinamwendea rais wetu. Lakini niombe wauguzi, madaktari, tunajua kazi mnayoifanya haifanani na maslahi yenu, lakini serikali yetu inalijua hilo. Serikali ya Dr. Mwinyi inalitambua hilo. Serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan inatambua hilo. Wanasema wao wanalielewa, wanaendelea kulifanyia kazi, kuendelea kuhimiza na kutengeneza vitega uchumi vingi. Kama ambavyo mmesikia, bandari ya Dar es Salaam inapewa mwekezaji na rais amesha saini, inapewa mwekezaji. Yule wa kwanza alikuwa analipa trilioni 7, lakini mwekezaji ambaye amepatikana atatulipa trilioni 26. Kwa hiyo tayari serikali imeongeza mapato. Kwa hiyo marais wetu wanaona wakiongeza vitega uchumi ambavyo vinaweza vikatuongezea mapato, basi ndipo hapo hapo na nyinyi sasa serikali inaangalia namna gani na hapo iweze angalau kuwapunguzia makali yale ambayo yapo katika maisha yenu.
Kwa hiyo tuendelee kumuunga mkono, tuendelee kuwaunga mkono, tuendelee kufanya kazi kwa bidii ili kusudi tuendelee kuimarisha serikali yetu iweze kuwa inazungumza vizuri na wananchi wetu.
Ziara kama hizi ni ziara ambazo zinatoa hamasa kwa wanachama wa CCM na jumuiya zake katika kuhakikisha wanawapa elimu ya matumaini mema wale ambao hawajui, hawaoni wala kusikia kama Zanzibar na Tanzania zinakuwa kimaendeleo kwa hali ya juu zaidi. Mtazamaji wa KHD Online TV, toa maoni yako kuhusiana na video hii. Pia usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Kutoka katika ziara ya mjumbe wa kamati kuu ya CCM na mwenyekiti wa UWT Taifa mkoa wa Magharibi Kichama, Mwarabu Mmadi, KHD Online TV, elimu ni hazina yetu.